Thamani ya kuvunja mkataba wa Chama ni dola milioni 1 sawa na bilioni 2.3. Wailete Simba tutakaa mezani. Bilioni 2.3, dola milioni 1, wala hatuna mashaka. Weka mezani, chukua mchezaji. Ya, Simba bado hatujamaliza usajili, wapo wachezaji kama wawili hivi ambao tunakwenda kumalizana nao ndani ya wiki hii, na baada hapo sasa tutakuwa kwenye nafasi nyingine ya kusema tumemaliza ama bado hatujamaliza. Lakini hii leo Jumatatu tunakiri ya kwamba bado usajili hatujamaliza.
Hao ni wachezaji wa ndani au wa nje ya mipaka ya Tanzania?
Wachezaji wa nje ambao ndio tunamaliza nao mazungumzo, na muda wote tutakuwa tayari kuambia ni nani anakuja.
Mpaka dakika hii mna idadi ya wachezaji wangapi wa kimataifa ambao wapo kwenye hesabu zenu ambao tayari wameshasajiliwa?
Sisi tunasajili tu, kuhesabu tutahesabu baada ya kumaliza usajili. Kwa sasa tuache kwanza tuendelee kwa kukusanya. Tukimaliza tutaanza kuhesabu wako wangapi, na tukishajua idadi ya watu wangapi tutaangalia kanuni ya semaje, alafu tutapitisha maamuzi mengine basi.
Maana yake inaonekana wachezaji ni zaidi ya 12 sasa kwa idadi ya hao ambao ukiwataja tukipiga mahesabu ya haraka haraka watakuwa kama 14 hivi.
Hata kama wangekuwa 20, lakini bado hatujamaliza kusajili. Wache tumalize kusajili, tukishamaliza kusajili tutawahesabu, kishajua idadi yao. Kama imezidi tutakaa kuangalia tena upya tunafanyaje ili tubaki na wale 12 wanaotakiwa kisheria.
Luis Miquissone alikuwa anazungumzwa kwamba pengine ndo usajili ambao mtaenda kutangaza siku za hivi karibuni.
Nachoweza kusema tu ni kwamba Jose Luis Miquissone tunampenda, tunamhitaji, ni mchezaji ambaye wanasimba wote wanasubiri kumuona anarejea Simba Sports Club. Kwa hiyo ni suala la muda tu, lakini nachoweza kuambia tu ni kwamba bado hatujamaliza usajili, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Ni swala la muda, na wengi wanasema kwamba wamemuona kwenye viunga vya Kariakoo hapo, yuko Dar es Salaam. Pengine kauli ya kwa maana ya meneja wa kitengo cha habari Simba ana lipi la kuzungumzia juu ya hilo?
Na hakika anaweza kaja, kwa sababu Dar es Salaam hii ni nyumba ya kila mtu, kwa hiyo anaweza kaja, lakini kama Simba hatuna taarifa ya yeye kuwepo Dar es Salaam.
Wachezaji wengine wanaenda lini sasa Uturuki?
Ya, hii leo alfajiri ya hii leo wameondoka wachezaji wa nne kuelekea Uturuki. Ameondoka Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, ameondoka Jean Baleke, ameondoka na Willy Essomba Onana pamoja na Aubin Kramo. Muda huu nazungumza na Sports HQ. Vijana hawa wanayeya wanaambaamba angani wakitafuta Uturuki. Watawasili Uturuki majira ya leo na moja kwa moja watajiunga na kambi kwa ajili ya kuanza mazoezi ya kujiandaa na msimu ujao wa mashindano.
Wakati wanaenda Uturuki, lakini jina la Chama hapo hatujalisikia ukilitaja. Ina maana kwamba Chama hawezi kwenda tena Uturuki.
Ya, Chama si katika ambao wameondoka hii leo, na suala la Chama lipo katika ngazi za juu za Simba Sports Club. Litakapomalizika watajulishwa wana Simba.
Ina maana kuna mvutano au mgogoro wote mpaka liwe juu ya viongozi, au ni kitu gani ambacho kiko ndani yake?
Hakuna mvutano wala mgogoro. Chama ni mchezaji wetu, ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja. Mchezaji ambaye una mkataba naye hawezi kuleta mgogoro, ana wajibu wa kutimiza matakwa ya kimkataba kama ambavyo sisi na wajibu wa kutimiza mahitaji ya mkataba wake.
Maana kuna tetesi zinasema kwamba majirani zenu hapo Kariakoo walikuwa na mhitaji, pengine ndo mazungumzo ambayo anazungumza na viongozi kwamba tuvunje mkataba au pengine aendelee kutafuta malisho mengine.
Wala hakuna shida. Thamani ya kuvunja mkataba wa Chama ni dola milioni 1 sawa na bilioni 2.3. Wailete Simba tutakaa mezani. Bilioni 2.3, dola milioni 1, wala hatuna mashaka. Weka mezani, chukua mchezaji. Ya, Simba bado hatujamaliza usajili, wapo wachezaji kama wawili hivi ambao tunakwenda kumalizana nao ndani ya wiki hii, na baada hapo sasa tutakuwa kwenye nafasi nyingine ya kusema tumemaliza ama bado hatujamaliza. Lakini hii leo Jumatatu tunakiri ya kwamba bado usajili hatujamaliza.
Hao ni wachezaji wa ndani au wa nje ya mipaka ya Tanzania?
Wachezaji wa nje, wachezaji wa nje ambao ndio tunamaliza nao mazungumzo.
Na muda wote tutakuwa tayari kuambia ni nani anakuja.
Mpaka dakika hii mna idadi ya wachezaji wangapi wa kimataifa ambao wapo kwenye hesabu zenu ambao tayari wameshasajiliwa?
Sisi tunasajili tu, kuhesabu tutahesabu baada ya kumaliza usajili. Kwa sasa tuache kwanza tuendelee kwa kukusanya. Tukimaliza tutaanza kuhesabu wako wangapi, na tukishajua idadi ya watu wangapi tutaangalia kanuni ya semaje, alafu tutapitisha maamuzi mengine bado.
Maana yake inaonekana wachezaji ni zaidi ya 12 sasa kwa idadi ya hao ambao ukiwataja tukipiga mahesabu ya haraka haraka watakuwa kama 14 hivi.
Hata kama wangekuwa 20, lakini bado hatujamaliza kusajili. Wache tumalize kusajili. Tukishamaliza kusajili tutawahesabu, kishajua idadi yao. Kama imezidi tutakaa kuangalia tena upya tunafanyaje ili tubaki na wale 12 wanaotakiwa kisheria.
Luis Miquissone alikuwa anazungumzwa kwamba pengine ndo usajili ambao mtaenda kutangaza siku za hivi karibuni.
Nachoweza kusema tu ni kwamba Jose Luis Miquissone tunampenda, tunamhitaji, ni mchezaji ambaye wanasimba wote wanasubiri kumuona anarejea Simba Sports Club. Kwa hiyo ni suala la muda tu, lakini nachoweza kuambia tu ni kwamba bado hatujamaliza usajili, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Ni swala la muda, na wengi wanasema kwamba wamemuona kwenye viunga vya Kariakoo hapo, yuko Dar es Salaam. Pengine kauli ya kwa maana ya meneja wa kitengo cha habari Simba ana lipi la kuzungumzia juu ya hilo?
Na hakika anaweza kaja, kwa sababu Dar es Salaam hii ni nyumba ya kila mtu, kwa hiyo anaweza kaja, lakini kama Simba hatuna taarifa ya yeye kuwepo Dar es Salaam.
Wachezaji wengine wanaenda lini sasa Uturuki?
Hii leo alfajiri ya hii leo wameondoka wachezaji wa nne kuelekea Uturuki. Ameondoka Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, ameondoka Jean Baleke, ameondoka na Willy Essomba Onana pamoja na Aubin Kramo. Muda huu nazungumza na Sports HQ. Vijana hawa wanayeya wanaambaamba angani wakitafuta Uturuki. Watawasili Uturuki majira ya leo na moja kwa moja watajiunga na kambi kwa ajili ya kuanza mazoezi ya kujiandaa na msimu ujao wa mashindano.
Wakati wanaenda Uturuki, lakini jina la Chama hapo hatujalisikia ukilitaja. Ina maana kwamba Chama hawezi kwenda tena Uturuki.
Chama si katika ambao wameondoka hii leo, na suala la Chama lipo katika ngazi za juu za Simba Sports Club. Litakapomalizika watajulishwa wana Simba.
Ina maana kuna mvutano au mgogoro wote mpaka liwe juu ya viongozi, au ni kitu gani ambacho kiko ndani yake?
Hakuna mvutano wala mgogoro. Chama ni mchezaji wetu, ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja. Mchezaji ambaye una mkataba naye hawezi kuleta mgogoro, ana wajibu wa kutimiza matakwa ya kimkataba kama ambavyo sisi na wajibu wa kutimiza mahitaji ya mkataba wake.
Maana kuna tetesi zinasema kwamba majirani zenu hapo Kariakoo walikuwa na mhitaji, pengine ndo mazungumzo ambayo anazungumza na viongozi kwamba tuvunje mkataba au pengine aendelee kutafuta malisho mengine.
Wala hakuna shida. Thamani ya kuvunja mkataba wa Chama ni dola milioni 1 sawa na bilioni 2.3. Wailete Simba, tutakaa mezani. Bilioni 2.3, dola milioni 1, wala hatuna mashaka. Weka mezani, chukua mchezaji.